Si ni nini hiyo nasikia? Mimi nasikia naambiwa eti oh. Nini hiyo nasikia?
Bwanangu amekuja amekugift, bwana yangu. Roses 20.
Amenigift nini? Bwana yako hajanigift mimi. Bwana yako hajanigift.
Bwanangu amekugift 20 roses na comment section wamekuja wameniambia umegift.
Sasa kama amenigift 20 roses, hata kama amekuja, ngoja nikuulize Cindy.
Mimi nilikuwa hapa na struggle na Dema. Wamekuona aje?
Ngoja nikuulize. Hata kama amekuja akanigift 20 roses, amekuja kuuliza kama niko na madera. Maybe anataka kukununulia. Nikasema sasa hizi bado sijaleta madera.
Gani anakuuliza huyo mwanaume akitakaga kitu
Ameniuliza kama niko na madera, maybe anataka kukununulia we bibi yako. Sasa mimi naniusuje sasa?
hakuna King hata sapa pesa ya breakfast hana. Kwangu ulali na hata huko kwenyu sitawahi enda. I will never in my life. Na hii bastard umeweka, wacha ifike 3 months. I will get rid of it. I promise you. I will get rid of it. Sabrina amekuja kunini ndoa yangu juu ya matako. Ungeokota King Master uende uishi na yeye. Sawa. Huwezi kuja hapa kuharibu ndoa yangu. Haukufollow King Master kugift. Sijui kama culture kutoshei.
Hi Cindy.
Huyu si Sabrina. Mimi naweza chukua manguo za huyu mwanaume na niende nizinini zote nizichome, anijui. Mimi ndio na nini hizo coins. Enodhi omiyo jogene. Mwana nilisikia hadi Presida akisema mwanaume ni mtu ana cheat, but sio kwa in my face. Not in my face when I'm looking in my own apartment, in my own house. Hata mtu akicheat, acheat kama huoni,
Homa Bay.
Private, sio kwa macho yako. Alafu anakuja na cheka. Sijakudunga vizuri wewe, ningekudunga hiyo macho poa, hujatoa damu vizuri. Mimi ni violence, mi nikipenda nimependa, na ujinga sipendi. I don't like. Hakuna venye utalea mwanaume na anakucheat. Mi sinalea huu umbwa ama nani anamlea? Mtu unamlea unampea kila kitu na bado anatumia matako roses. Nani anakubali? Who can accept? Hata we mwanaume umeoa mwanamke, unapatia mwanamke, umempea nyumba, umempea kila kitu, na mwanamke anakufanyia madharau. Si who will accept that? Kang'awa miyiega kang'a manyisi kwa nani? Mimi ni achodho ng'ony guok akele ot achodho achodha ng'ony guok mosekawo pesa to miyo mon te. Hata hiyo wakati King alikuwa na pesa, King didn't gift me even one box mpaka hiyo level 35 sikuona hata pesa yake moja hivi.
Kwani mi sina roho? Ng'ony guok ne olund meru. Aniwe ni oda ibro dak Siaya be ok adhiye. Hiji ni badhi golo, Nyasaye biro ng'uono na mbele. Mungu atanisamehe. Ataona kama ilikataa. Hebu acha nikuweke mod nini hapa. Mi siwezi focus na hizo vitu sahi. Hello,
Eh, asechopo.
Jen, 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 Jen. Odhi kanye? Hebu ndio Mondi hapo chini. Hebu mpigie.
Si ni nini hiyo nasikia? Mimi nasikia naambiwa eti oh. Nini hiyo nasikia? Mbona
Bwanangu amekuja amekugift, bwana yangu. Roses 20.
amenigift nini? Bwana yako hajanigift mimi. Bwana yako hajanigift.
Bwanangu amekugift 20 roses na comment section wamekuja wameniambia umegift.
Sasa kama amenigift 20 roses, hata kama amekuja, ngoja nikuulize Cindy.
Mimi nilikuwa hapa na struggle na Dema. Wamemwona aje?
Ngoja nikuulize. Hata kama amekuja akanigift 20 roses, amekuja kuuliza kama niko na madera. Maybe anataka kukununulia. Nikasema saa hizi bado sijaleta madera.
Gani anakuuliza huyo mwanaume akitaka kitu
Ameniuliza kama niko na madera, maybe anataka kukununulia we bibi yako. Sasa mimi naniusuje sasa?
hakuna king hata sapa pesa ya breakfast hana. Ah, sasa hiyo dera atanibaiana atanibaiana nini hiyo dera?
Alikuwa anaulizia madera, muulize. Sasa mimi basi unaniongelelea kwa nini? Mbona unaniongelelea? Mbona unaniongelelea basi?
Watu wamekuja wananiambia Cindy, bwanako ako kwa Sabrina.
Sasa mimi ndo nimeleta bwanako kwa live yangu. Mbona mimi basi unaniongelelea? Si ndiye amekuja kuuliza kama niko na dera.
Yaani bwana yangu anakuja kuangalia matako yako. Hiyo ndio kitu inamleta kwa nini yangu, hakuna kitu ingine.
Mimi
Mimi sina matako ya kutoka.
sasa mimi ndo nimemwambia kuja niangalie. Mbona mimi unanilaumu? Si unafaa uambie bwanako. Sasa mimi unaniongelelea ya nini basi?
Si ungemfukuza, ungemfukuza.
Nimfukuza aje? Si nimemwambia toka hapa, mimi sitaki kukuona hapa. Ama guys sijamwambia ya nini kama sisi ni mimi nilikuwa nadhani ni wewe uko kwa akaunti yake.
Bwana yangu nimemdunga na glass saa hii, nimepasua, nimemdunga saa hii anatoa damu na alali kwangu, akuje kwako alale, akuje avae dera. Mimi siwezi weka mwanaume na naenda nafurahisha mwanaume mwingine, siwezi. Mimi niliona, unaona hiyo masaa Sabrina,
Wewe si Cindy, hiyo nini? Cindy, wewe uko na maneno, bwanako hajafanya anything. Wewe uko na maneno.
nilikuwa nacheza na Ndegwa, naambia bwanangu, babe, kuja nipe hata rose, nacheza deas. Alafu sikia na gift mtu mwingine, how can you feel?
Bwanako hajani gift. Na acha kushinda ukiniongelelea bwanako hajani gift. Hata kama ama ni hizo roses 20 roses nikutumie. Nikutumie hizo 20 roses zenye ametuma.
Amekugift 20 roses, amekugift 20 roses.
Nikurudishie.
Na ukiona comment section 10 wameandika, sio uongo, sio uongo.
Nikurudishie. Sasa mimi inanihusu aje?
Watu 20 wakiandika Cindy bwanako wako huko, au sio uongo? Mi ningejua aje? Na mi sikuwa na
Sasa mimi nimemleta bwanako. Mimi mwenyewe najua kwenye wangu yuko. Sasa mimi unaniambia hiyo ni nini? Sasa mimi ukiniambia sasa ndio nini sasa? Jamani. Ona huyu. Guys, wenye mlikuwa na mimi kwa live, mimi mmeona mimi hata nikiinteract na mtu wake. Mimi sina haja. Cindy, acha kulia bure. Wewe unakosea bwanako bure. Hajafanya anything.
bwanangu hawezi nifanyia madharau.
Tena mimi nilikuwa nimeketi hivi, sikuwa nimesimama eti naonyeshana matako ndio sema ni matako alikuwa anaangalia. Tena hata nikionyeshana hiyo ni shauri yake kama ako hapo kuangalia. Mimi nihusu.
Leo bwanangu alali kwangu,
Shauri yako na bwanako jamani. Sasa mimi usiniingiza hapo, mimi sinanga haja na mtu wa mtu mimi venye niko hivi. Sijamuita mimi. Tuko friends na wewe, niko friends wa account yake. Sasa mimi nakushangaa.
toka kwangu nikupate tu.
Sasa guys. Sasa ni nini tuna discuss?
Hiyo ni tuna discuss. Cindy surely. Jamani ya Rose. Cindy usifukuze bwanako hajakosa jamani.
Hakuji kwangu. Hakuna venye utaweka mwanaume Sabrina, unamfanyia everything na anakufanyia madharau mbele yako. How can you feel if you were in my shoes?
So namfukuza juu amenitumia Rose 20. Hata sijaziona.
Hawezi kaa kwangu.
Sijaona hata akituma, mimi nasikia hapa saa hii. Sijaona. Sijaona mimi kwa venye watu wamenigift, sijaona kama amenigift but juu 20 roses sasa. Hapana, Cindy hapana, mfukuze Cindy ana joke. Mbona umfukuze Cindy hajakosa?
Kama unasema hivyo na nimemshadunga na glass, anatoa damu huku. Hapa nimekwara hivi, mi hawezi niletea ujinga.
Si basi wewe umemgwara bure. Watu wa comment watakufanya watakuharibia ndoa yako.
Mbona naenda kukuwatch? Mimi ndiye anafaa ni watch peke yangu nikiwa live, na anakuwatch na wifi yangu yenye mi ndio nalipa, anakuwatch na wifi yangu.
Eh, Cindy atoke, atoke, anataka kukuletea kaswende.
Ni nini mbaya?
Anataka kukuletea kaswende kwa nyumba. Atoke, atoke, mfukuze leo alali huko. Asilale. Anataka kukuletea kaswende ile ya Captain Samir.
Ni nini?
Wuoyi moro kuoma ka muofni odhi oro ne nyako ni roses to an atugo game ga to ok onya oro na kata rose achiel.
Hey, yawa, ajui uko na mimba na mtoto hataki mtu agiftiwe.
Imagine Ruth, hizo rose mimi ndio nachezanga mboka. Mi ndio naenda nacheza mboka na hiyo akaunti yake mpaka nipate coins. Akishapata coins anaenda napeana wa mama. Jana aligift Lian, nilikanyagia tu.
Mbona siku gift anaenda kugift watu wengine?
Mimi nikiendanga kuangalia dollars naona kama kuna kitu hata moja.
King Master, mbona unasumbua Cindy na kona ball?
Mimi Ruth, mimi hata King Master sioni future na yeye. I don't see future. Sioni future.
Kuna wengine wanakugiftingi. Kwa nini bwana yako akigiftiana unaumwa? Bwana za watu wengine, si Advocate Kim ni bwana ya mtu.
Mbona na gift pesa zangu? Mbona ni pesa yangu yenye nimetap tap? King anapatanga gift wapi? Mi sinaingia na akaunti yake mboka, napata hizo do.
Kama ni hizo 20 roses nitakutumia. Kama ni hizo 20 roses nitakutumia nikirecharge. Nitakutumia hizo 20 roses. Tena mimi sijaambia bwana wako akuje live yangu kuniwatch. Amekuja akaniuliza kama niko na madeni, nikamwambia bado sijaleta. Sasa sijui kama atakuja kukununulia.
John, si hivyo. Mimi King Master ananga coins, si hata mara ya kwanza. Siku ya kwanza mimi ndio nachezanga mboka na hiyo account.
Mbona amenigift mimi kwanza ananiingiza sasa.
Imagine leo umesema kuna ka $20 huko, acha niende ni withdraw ninunue sapa. Asapatia wanawake wote. Mimi naona tu inbox wanawake wakimwambia tu thanks. Thanks for the gift. Thanks for the gift. Unaweza feel aje wewe?
Mume huyo unayeringa naye Mungu amekupa wewe, ula chako una, ula chako una. Narudia tena, ula chako una. Hey.
Pole yawa, pole, relax.
Sasa kama ni vile unasema West Kaida na East Kaida.
Usiboeke mama.
Walai saizi atoke na gari yangu.
Mtoto atakasirika.
Unajua ametoka na gari yangu. Omondi ujaribu, ujaribu Omondi. Jen, hebu pigia Omondi. Jen, pigia Omondi. Huyo mbwa asitoke na gari yangu. Hiyo gari inaweza kuja hivi natoke nayo. Namjua.
Wewe
Omondi ni kazini yangu.
ungekuwa mwanaume uone matako ya Sabrina, hata ungekuconfuse utume ke. Hata kwa adivenya kuoga na pesa ya Lion, angetuma hata Simba. Unaona Sabrina anaweza kuconfuse kuna nini hizo matako zake. Sasa hata wewe jipange, jipange vile utakuwa na matanye. Vile utakuwa na matanye alafu bwanako akuwa na kurushia maua.
Usikuwe hivyo jamani. Nitamrudishia roses zake 20. Sipendi maneno jamani.
Ama King Master alikuwa anataka kubaie dera juu Sabrina anasema aliulizwa bei.
Kuna dera, mi niko na dera over 20 kwa hii nyumba.
Cindy ya.
Anabaki nje mpaka apologize. Wanapanda lift, ngoja aingi kwangu. Omondi ndiye anaingia peke yake.
Aje. So unamtafuta penye yako alafu unasema
Huyo ni kazini yangu mwenye alienda kutengeneza gari yangu ndogo, ndiye amerudi saa hii. Unadhani King Master mi naweza mpigia for what reason? Na mi nilifukuzwa kwao kama umbwa. Yeye anaenda nakula kuku kwao, mimi ananiletea chips ya 20 bob. Ngoja aingi. Na vile unapenda moyo, mi nitarudi tu kwa cucumber, kwani ni kesho? Kwani cucumber ili nini? I was surviving like 10 years with cucumber mpaka saa hii nilikuwa nimekufa, nilikuwa nimekufa mimi Cindy. I was not dead.
Cindy, relax, usikasirike mama. Relax, nyathi manyako, bed mos.
Unanyeshewa juu ya chai jameni,
Kunanyesha.
utapata homa. Sufike kwa nyumba alafu kunywe chai. Aki chai itatumaliza.
Eh, nishazoea.
Chai itamaliza watu.
Unajua mimi nakuanga kalevi, so hata homa ikikuja nishazoea Mwiti.
Hai Mwiti.
Wamefika, aingi kwangu, aingi. Hebu
Hata mmoja ataenda Kamiti, mwingine Chiromo. Jichezeni tu, endeleeni na vita.
usiingie kwangu, usiingie kwangu please, usiingie kwangu. Omondi nipe hiyo ki. Huyu mwanaume aingie kwangu, ako na madharau sana. Usiingie kwangu, huwezi nilazimisha. Usiingie kwangu. Onge gima waloso gi guogni.
Wale unataka
Eh, ang'adi pod anyisi maodi. Hii ni nyumba yako, hii ni nyumba yako. Si nimekuweka kama umbwa,
Kwa ploti mzima imesikia mtu amewekwa. Kai.
si nimekuweka we nyoko wewe.
Dai Mwiti.
Kiuu.
Mm.
Cindy pole, amekukosea.
Yeah.
Ulimtuma akachelewa.
No, mtu akimrudishia, akimlipia utamrudisha.
Akilipiwa nitarudisha.
Sasa yuko nje.
Nimemfungia nje nje kabisa, sitaki mambo zake mimi.
Ni hizo 20 coin umrudishe rafiki yangu huyo. Cindy, nikutumie hizo 20 coins umrudishe ndani, asilale nje.
Ubaya anani disrespect. Anani disrespect mpaka na
Mapenzi ndio moto.
Sabrina atawataharibu marriage ya watu. Sabrina, Cindy, hata yani hata ogopi kaswende. Amesikia tu Sabrina ako na kaswende vizuri. Anataka kuja kukuletea kaswende.
Haya, rudisha yeye ndani.
Kaswende kwa nyumba na venye iponi hiyo ya Captain Samir. Hiyo kaswende yao iponi mpaka imekaa miezi 6 ndo akajikapona. Hey, amekuja sana.
Cindy, nimemlipia, mrudishe ndani.
Mpaka nipigie magoti. Mia ana disrespect. Mimi mwanaume hawezi dharau kwangu, hawezi.
Si uko na mimba yake Cindy, sio inatosha.
Naweza toa kitu kuruka. Mimi bwana mtoto siwezi weka. Siwezi.
Usijaribu kutoa mtoto wetu, huyo mtoto ni yetu, usijaribu. Tafadhali usijaribu. Afadhali ulete upee abebe kwa mgongo.
Atabeba na hata hana shilingi moja.
Itakuja, akona deal kubwa inakuja.
Wacha hata shilingi, hata ana mgongo ya kubeba. Wewe vile mgongo yake na
Usisikize mwiti, usisikize mwiti wewe. Huyo mwanaume ni mzuri, si umesikia ulikuwa unasema akupea ile kitu.
Mi nimechoka na hiyo kitu yake.
Na sasa tumekubaliana nikimlipia atarudi. Si nimemlipia arudi tu.
Lazima nipigie magoti.
Usiku, si ndio? Sasa ile watu waoni. Sasa ile mwiti ameenda.
Majirani hayuko kwa guest. Yaani bwanangu, bwana yangu, my own husband, my own husband. Sio bwanangu tena.
Your husband Cindy, forgive your husband yawa.
Ruth afanani na profile picture. Eh, fear women. Mbona afanani na profile picture yake?
Boscan, wacha nikuambie, naona una nini. Mi nilikuwa nacheza dare match na Ndegwa, tunacheza tunacheza tunacheza. Bwanangu nikamwambia bwanangu, babe, nilicheza ka coins zingine hapo ziko hapo ndani ya akaunti yako, hebu kuja unigift. Bwanangu akakuja akanigift manigan ngapi moja na confetti mbili. Haya, mimi nadhani bwanangu anani watch, kumbe bwanangu ameenda kwa Sabrina, anapatia Sabrina 20 roses, anauliza Sabrina kama Sabrina ako na dera. Mwanaume akitaka kutongoza ata promote business yako, ama wanaanzanga aje? Nani ajui tactics ya kutongoza mtu? Nani ajui hizo tactics?
Ukitaka kutongoza mwanamke na mwanamke anauza hata uji, utakunywa hata hiyo uji kama utaki. Kwani mi sijui wanaume? Sasa inamaanisha King alikuwa anataka Sabrina, alikuwa anamtaka, ndio maana nataka mpromote dera, ati anibaie dera. Mi mwenyewe mimi ni queen of dera. Dera nachukua Isili hapa 400. Kwa nini aende kwa dera ya 600? Kwani ziko tena alipe delivery? That is not fair. Huyu ni King alikuwa anataka Sabrina na ni period. Hakuna kitu kama hiyo. Alikuwa tu anamtaka, anamtumia mpaka Roses 20. Sasa mi comment section wananikujia, wananiambia Cindy, bwanako ako kwa Sabrina. We bwanako, alafu bwanangu ananijibu. Yaani King ananijibu venye, yani scrapping in my own house. Mimi simtaki kwangu, nimemwambia aende kwa ndugu yangu ako hapo chini, nimemfungia nyumba. Haezi.
Sasa Cindy alikuwa na giftia watu akiwa hapo kwako.
Si watu walikuwa hapa kwangu. Sasa si unajua watu wanatoka kwa ile platform wanakuja kuniambia mchene. Mali safi magango.
Oh.
Mano ng'ani ochot. To
Cindy, na
Ni
onge ng'ama
sikurudishe hiyo 20
madharau.
yie niya iketo wuoyi imiyo wuoyi chiemo, imiyo wuoyi kar nindo imiyo to wuoyi cheat.
roses.
Mm.
Hakuna mwanamke anaweza kukubali.
Aki, na vile ulimpikia kuku jana, pole. Ile kuku yote ulimpikia.
Mpaka nikampea sundu
Ah?
na firigizi.
Aki vile ulimpikia kuku poa mzuri jana. Na jana na wanaume wanataka nini? Eh? Guys, wana King Master anataka nini? Guys, kama unataka kuishi na wanamke poa, avoid what your woman don't want. Mtaishi mazuri. Na vile kuku ulimpea mpaka ulimpakulia sundu.
Sundu mpaka firigizi.
Guy, ikajaza.
But asundu si ni ya mwanaume.
Ikaja.
Si mwanaume anakulanga hiyo Cindy. Si ya mke.
Ninamrespect, si nimemrespect ndio maana nilimpatia sundu.
Lakini msamee, hatafanya.
I respect him. That's why I give him sundu.
Imagine jana nilimwona akikula kuku mpaka ukampea sundu. Mbona amekufanyia hivyo Cindy? Kisha nilikuwa na wewe jana tukicheza game.
Eh.
Ukampakua mpaka sundu imejaa sufuria.
Indi si ulisema borako anapata aleta pesa hata akichite.
Lakini I cheat in private Mwiti. Mtu huwezi cheat in public hata unione hivi na unicheat.
Ah.
How will I feel? Cheat hata mimi cheating in private. Eh? Siwezi cheat akiona hiyo ni madharau.
Sasa Cindy, huyu wanaume utatrust aje akifanya kazi?
Na mimi hata mimi kitu najua I don't have future with King Master. There is no future there.
Na uko na si uko na mimba yake, lazima utakuwa na vita. Mmoja saa hii Cindy, si huyu mtoto ya pili. Itakuwa ngumu sana uende na huko mengine. Please tuvumilia tu na yeye.
Nyathi pod thin naweza toa kwani 3 months I get rid of it.
Ah?
Kwani ni yes. Kitu ya 3 months. Mungu atanisamehe.
So wait. Cindy, Cindy, I want to tell you something.
Yeah.
Si hata wewe bwana sa watu wanakugift. Alienda kumgift tu roses, msamee.
Hata huyo Advocate Kims ni bwana ya mtu na anajua bibi yake.
Mbona namuulizia dera?
Yeah.
Mbona namuulizia dera?
Si alikuwa anataka kukubaia. Wewe Cindy utakuwa romantic lini?
Hakuna mali safi. Mimi dera niko nazo.
Sometimes kuwa romantic. The guy was just want to be romantic.
Mimi sinauzanga dera.
Eh?
Watu wanajua mimi nauzanga dera. Mbona za Sabrina namuendea? Sabrina namuendea.
Eh.
Hey.
Na huu kitu na haya kuna eko.
Nauzanga dera hizo nauzanga dera hizo.
Mtu akuli sukuma sana. Mtu saa zingine anabadilisha sukuma anakula nyama.
Kwani kitu kuruka si kwa nyumba yangu nimemweka.
Kuruka si kwa nyumba yangu nimemweka.
Lakini afanyangi hivyo Cindy hawa. Msamee yeye.
La Cindy alikuwa anataka kukubaia dera. Alikuwa anataka kukubaia. Kitu kuruka kuna eko eh. Alikuwa anataka kukubaia dera. Dera alikuwa anataka kukubaia. Ndio maana alienda kugive.
Safi mwenyewe ana bibi ana advice, anaku advice nini? Sasa afadhali mimi niko na Kawira. Naweza ku advise relationship.
Huyu mtu mwenye mboroba tu ana relationship, una advice nini Cindy sasa?
Eh?
Unajua nini ya relationship?
Mali safi ya banji au watu wajaoa.
Watu single, watu wajaoa.
Mi
Afadhali mimi Kawira niko na experience ya miezi 2 na Kawira. Naweza kuambia kitu. Huyu mtu hata hajaoa, kichwa imejaa kwa screen, mapua inakaa iko na circumference. Anakuja kukuadvise. Anakuja kuadvise nini?
network. Bwanangu amenichosha. Mali safi hana network. Ya network yako ni mbaya.
Ni network yangu.
Anashikilia hiyo bwana, ni ngumu, lakini shikilia tu mpaka ya mafuta mpaka ang'are.
Mi siwezi paka mwanaume mafuta. Mi kwanza mimi ndio nafanya kubembelezwa. Bwanangu asubuhi alioga asubuhi saa 2. Kitu kuruka. What did my husband do? Can you tell me? Bwana
Ameamka akaoga ama amuogange asubuhi.
hata na kuna kitu alifanyia usiku. What did he do? Na akioganga anaoganga akiniguza. Mbona alioga asubuhi?
Labda alikuwa anataka kuturn on, aking'ara anaweza ajipige marashi asubuhi, anaweza kuturn on kaende kaende.
Hiyo nao ni jambo. Labda alidinya mtu usiku ama alinyonga asubuhi.
Moja.
Ya tulilala pamoja. Mbona alidinya? Unajua hiyo
Kama alidinya mtu kwa ndoto. Naona kama alidinya mtu kwa ndoto.
sio kwa ndoto, hata kwa ndoto na akamwaga asubuhi. Labda
Cindy, acha nikufunze, wacha nikufunze. Unajua nini? Wewe pengine ndo unamturn off. Unaweza pata ni ukweli unaenda kwa choo kunyonga na uko hapo. Sasa wewe asubuhi ukiamka, unajua venye ile bata ile tausi inazungukanga bwanake. Unamzunguka zunguka ukimwambia maneno matamu ndo unamzunguka
na kuoga nimemzungusha, si nimemzungusha mpaka katano. Si mi nilimzungusha asubuhi.
Makofi kwa Mwiti kwa hiyo maneno.
Unadhani mi naweza?
Makofi kwa Mwiti kwa hiyo maneno. Mwiti amekupea.